Zakayo Manueli, natokea mtaa wa Kisimani. Nimemleta mtoto wangu anayeandikishwa darasa la kwanza, anaitwa Clara Zakayo. Haya, natoa wito kwa wazazi kwamba shule imefunguliwa, kwa hiyo wajitahidi walete watoto shuleni, watoe na mahindi na maharage na fedha 10,000 kwa ajili ya mwaka mzima kwa ajili ya wapishi na kuni na mahitaji mengine.
Esther Juma, nimetoka Tupendane, nimemleta mwanafunzi wangu anaitwa Brighton Justin. Nilikuwa na washauri wazazi wenzangu waweze kuleta watoto hapa shuleni, watoto wapate elimu. Mwenyezi Mungu awatangulie.
Mimi naitwa Mwalimu Teresia Katukulu, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mererani. Leo ni tarehe 9 mwezi wa kwanza 2022 23. Tunamshukuru Mungu tumefungua shule salama, lakini niendelee kuwakaribisha wazazi kuja kuandikisha watoto wao kwa wingi, maana uandikishaji unatakiwa wa kutosha. Lakini pia niwasisitize ama nitoe wito kwamba kila mzazi anayefika shuleni hakikishe anakuja na chakula cha mwanafunzi kwa ajili ya elimu bora na taaluma iliyo safi. Karibuni sana shule ya msingi Mererani.
Bora Mtaa, ninafundisha darasa la awali. Changamoto ya kwangu binafsi ni kwamba yani wanafunzi wanakuwa wengi sana hapa shule, kwa sababu yani wananchi wengi maeneo yote ya jiji wengi wanapenda watoto wao waje wasome hapa ndani. Sasa mimi nakuwa na watoto wengi sana na niko peke yangu, ukilinganisha na mwongozo wa wizara ambao unamtaka mwalimu mmoja watoto wawe 25. Watoto 25, mwalimu mmoja. Huo ni mwongozo wa wizara, lakini sasa unakuta peke yangu naweza niwe na madarasa 6. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ni changamoto sana, kwa sababu umri wa hawa watoto ni tofauti. Mwingine miaka 5 anatimiza mwezi wa 3, mwingine wa 4. Na mwongozo wa wizara umesema walengwa wa huu mtaala wa elimu ya awali ni watoto wenye miaka 5. Lakini wazazi kwa sasa hivi huwa hawapendi kukaa na watoto wao majumbani. Wengi wanawaleta shule kwamba sisi walimu ndo tukae nao ule muda ambao wenyewe hawapo nyumbani. Sasa hii ni changamoto. Mtoto kama hajatimiza miaka 5 hata mapokeo yake kidogo sio mazuri. Wapo ambao watatimiza miaka 5 mwezi wa 6, wa 7, au wanakuwa bado hawajafikia umri sahihi.
Baada yake unafanyaje sasa?
Inabidi nimchukue sasa, nitafanya nini? Mzazi hataki kuondoka, wengine wanalia. Kwa hiyo basi inabidi nimchukue mtoto ili akae. Kwa hiyo hao ujifunzaji wao utakuwa tofauti na yule aliyetimiza miaka 5. Wa miaka 5 huwa wanaelewa, lakini ambao bado hawajatimiza miaka 5 huwa hawaelewi yani inavyotakiwa, kiasi kwamba hawezi kwenda darasa la kwanza. Kwa hiyo huwa ninawafundisha kwa tofauti. Humu ndani wengi wanajifunza, kila mtu namwangalia huyu atajifunza vipi, huyu atajifunza vipi. Mwisho wa siku mwezi wa 11 huwa naangalia anayefaa kwenda darasa la kwanza atakwenda, ambaye naona bado inabidi arudie upya tena darasa la awali, namuita mzazi, namuelekeza. Nikishamwelekeza akikubali, mtoto anarudia tena darasa la awali, basi anakwenda vizuri na umri unakuwa umeshafikia.
Ambaye atakuwa ame
Performance ikiwa nzuri bado hata stahili kwenda darasa la kwanza, kwa sababu darasa la kwanza anatakiwa awe na miaka 6. Kwa hiyo kigezo tunaangalia kigezo, ametimiza miaka 6 anakwenda la kwanza, haijafika 6 hawezi kwenda darasa la kwanza bila kujali ufaulu wake, kwa sababu umri unakuwa ni kigezo.
bila kujali ufaulu wake.
Naitwa Mwalimu Amina Kijuu, ni mwalimu wa darasa la kwanza na ni mwalimu mahiri katika darasa la kwanza. Nimeongea na wazazi kwa siku ya leo, nimewasisitiza sana suala la uangalizi wa watoto. Hawa watoto wa darasa la kwanza ni watoto wadogo, wanahitaji kuandaliwa, wanahitaji kuangaliwa, lakini pia wawe karibu na watoto, wazungumze nao maneno yaliyo mazuri, wasiwe wakali kwa watoto, wawe marafiki kwa watoto, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika. Watoto wadogo Wanaingia katika mambo ambayo ni ya mahusiano ambayo wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe, hasa watoto wa kiume. Lakini kwa sababu hawa watoto ni wadogo, wazazi wanatakiwa kuwaogesha watoto. Hawa watoto wasiwaachie wadada wa kazi, wakao wao ndo wanaogesha watoto, wanawapa chakula. Wazazi watenge muda wawaogesha watoto wao, lakini pia hata muda wa kula wale na watoto, ili kujua uhalisia wa mtoto na mazingira anayokulia.